Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe kwa manabii wa uongo. Ujumbe kwa manabii wa uongo. Natamani sana kuongea na manabii wa uongo. Dunia hii tuliyomo, siamaanishi kwamba hakuna manabii. Manabii wapo nao wameteuliwa na Mungu Jehova, lakini pia Biblia inatuweka wazi kwamba wako manabii wa Mungu, lakini pia wako manabii wa uongo. Sasa nataka niongee na manabii wa uongo. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 11. Tarejea katika kwenye maandiko. Tarejea katika kwenye maandiko 24 mstari wa 11. Biblia inasema neno la utangulizi. Baadaye sitaingia katika lengo kuu. Na manabii wengi wa uongo watatokea. Biblia inasema na manabii wengi watatokea na kuwadanganya na kudanganya wengi mno sana. Manabii wa uongo watatokea na kudanganya walio wengi sana. Na ukija kuangalia katika dunia hii, kweli manabii wapo wengi mno sana, hawahesabiki, hawahesabiki, wako wengi sana. Kila mmoja anayeinuka ni nabii, kila mmoja anayeinuka ni nabii, kila mmoja anayeinuka ni nabii. Lakini asilimia kubwa walio wengi sana sio manabii, sio manabii wa Mungu. Walio wengi sana ni manabii wa uongo. Naye Biblia inathibitisha hakuna aliye na akili kuliko Mungu. Mungu alilijua, aliliona. Utashangaa kuona mtu anasema duniani hakuna nabii wa uongo, lakini Mungu aliyeiumba dunia yeye anasema wapo manabii wa uongo, nao wamejaa sana, nao wamejaa mno, nao wamejaa mno sana. Matendo yao mnaiangalia yote yanayofanyika hayaridhishi kabisa, nayo yanaonyesha kwamba hii ni dalili ya kwamba huyu ni nabii wa uongo. Yako matukio makubwa yanayofanyika, yako mambo mazito yanayofanyika. Nenda katika kwenye makanisa uangalie vituko, uangalie vituko kwenye makanisa ya manabii, uangalie mambo makubwa yanayofanyika ambayo kabisa ukiyatazama yanakuonyesha hii kwa kweli ni dalili mbaya sana. Watu wengi sana wamejiita manabii, lakini wengi sio manabii. Sasa nataka nirejee katika mada. Kuna vituko vikubwa vinavyofanyika kwa manabii. Kuna vituko vikubwa kwa manabii, manabii wa uongo. Kuna vituko vikubwa vinavyofanyika kwenye makanisa yao. Sasa nisikilize, naomba niingie katika ujumbe huu. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Kuna mchungaji mmoja ameombea mtu, sitatamani sana kumtaja jina, sitatamani sana anaishi kwenye mkoa gani, ila nataka niongee nawe, maana saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Amemwombea mtu mmoja, alipomwombea yule mtu mapepo yakalipuka. Yalipolipuka yale mapepo yakasema, na sisi ni majini, sisi ni majini, sisi ni majini, sisi ni majini, yamelipuka, sisi ni majini. Lakini yalipolipuka yakasema kwamba sisi ni majini, tumetumwa na mtu, tumetumwa ili tuye tumuue huyo. Mchungaji akaenda kuomba, akaomba sana, akaendelea kuomba majini, akaendelea kuongea zaidi. Sikatai kwamba mapepo kuongea au mapepo kulipuka. Yapo yanalipuka. Hata kipindi cha Yesu mwenyewe alikuwa akiomba, alipokuwa anaomba mapepo yalilipuka, akayauliza mnaitwa nani? Yakasema sisi ni legion, yani maana yake ni jeshi kubwa sana. Kwa hiyo na Yesu alilipua mapepo, mapepo yalilipuka. Kwa hiyo simaanishi kwamba kulipuka kwa mapepo ni kitu kibaya sana, hapana. Maana ni wajibu, ni wajibu na ni kanuni ya Yesu mwenyewe na ni kawaida ya Yesu mwenyewe yalilipuka. Lakini angalia tukio kubwa ilitokea mara pale alipoendelea kuomba, yule mtu akafunguka. Alipofunguka mapepo yakaondoka, majini yakaondoka. Yalipoondoka yale majini, akamuita akamkalisha. Alipomuita akamkalisha, akaanza kumwambia sasa, haya majini uliyotumiwa, haya majini, mchungaji nabii anamwambia Mkristo amekuja na mateso yake, anamwambia ninakupa agizo, unataka haya majini yasukumie kwa yule mtu ambaye amekutumia. Na akasema ndio. Akamwambia nenda ukanunue hudi. Hudi, sikiliza vituko vinavyofanyika makanisani, vituko vinavyofanyika makanisani. Akasema nenda ukanunue hudi, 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 unaijua hudi, hudi. Alafu kisha ileta ile hudi, ambatanisha shilingi 50,000. Alafu kisha ambatanisha ile 50,000, maana yake ni sadaka. Ile ni sadaka. Sikatai kwamba watu wasitoe sadaka, sikatai, maana sadaka, Biblia inasema kwamba usiingie mbele za Bwana mikono mitupu, usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ni wajibu wa kutoa sadaka, ni wajibu, ni tamko la Bwana ameongea, ni sadaka. Lakini akamwambia nenda ukanunue hudi, alafu uambatanishe na 50,000, alafu uilete hii hudi hii Nitaitumia katika sehemu ya kuwasukumia majini wale waliokutumia majini, nitayasukuma kwao. Maana yake atayasukuma kwa kutumia hudi. Maana yake kama hudi haitapatikana, yale majini hayawezi kusukuma. Akasema hudi zinatumika kwa mashetani, hudi zinatumika kwa majini. Sasa kuna swali la kujiuliza, Yesu na hudi wapi na wapi? Akamwambia nenda ulete hudi. Zile hudi mama akaenda akazitafuta, akaenda akazitafuta, akaenda akazitafuta na 50 yake eti, kisha anakwenda kutafuta akamata yale majini ayarudishe kwa yule mtu ambaye amemtumia. Kuna swali najiuliza hapa, sadaka sawa utoe, haina shida, lakini udi hizi ni kwa mpango wa nani? Vituko vinafanyika makanisani, kama si ushirikina huu ni nini? Kwa hiyo tumechukua ushirikina tumeupeleka makanisani, tumechukua uganga tumeupeleka makanisani. Huu ni ushirikina wa ajabu. Yesu na hudi wapi na wapi? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi ya kwamba Yesu aliomba kwa kutumia udi? Na ukija kuangalia mwanzo amesema ya kwamba udi zinatumika kwa majini. Kwa hiyo ina maana yake wewe ni rafiki wa majini. Wewe ni rafiki wa majini. Unafanya kazi na majini. Ina maana unafanya kazi na majini. Kwa hiyo unataka uyasukume kwa kutumia nyenzo zao. Nataka nikuulize niongee na wewe. Kama si ushirikina huo, kama si ushirikina, kama si ushirikina, kama si ushirikina, kama si uganga tumeugeuzia makanisani. Hivi ni vituko, lazima tuachie na mambo kama hayo. Lazima tumwamini Yesu mwenyewe. Lazima tumkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na ni katiba gani uliyoisoma ambayo inakuagiza kwamba tumia udi? Udi ni nini? Udi na Yesu wapi na wapi? Lazima haya mambo yakemewe, kila mwenye akili timamu lazima mambo haya yakemewe. Kwa hiyo kuna watu wamejiita manabii lakini sio manabii. Kuna watu wamejivika kofia ya kinabii lakini sio manabii. Sio manabii. Hapana, nalikemea, sio nabii. Nakataa, sio manabii. Nabii wa ukweli huwezi kutumia makorokoro haya kama haya. Huwezi kutumia udi. Huwezi kumwambia Mkristo una akili timamu. Huwezi kumwambia Mkristo kwamba nenda ukatafute udi. Tunatumainia vitu ambavyo vinatengenezwa kwa mkono wa mwanadamu. Je, udi zikikosa? Nakuuliza, udi zikikosa, kwa hiyo yule mtu afe na mapepo. Udi zikikosa, mtu yule afe na mapepo. Udi zikikosa, mtu huyu afe na majini. Maana yes, jina la Yesu limeenda wapi? Jina la Yesu limeenda wapi? Jina la Yesu limeenda wapi? Hivi ni vituko. Lazima tumgeukia Yesu. Hizi ni nyakati za mwisho. Na kama hutaki kubadilika, saa inakuja utabadilika. Saa inakuja, lazima tumkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Nisikilize. Naomba nisome maandiko. Kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto sura ya 10 mstari wa 20. Nisikilize kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto sura ya 10 mstari wa 20. Sikiliza maandiko yanasema. Maandiko yanasema, wewe uliyetuma, wewe uliyetuma 50,000 pamoja na udi. Sikiliza hiyo sadaka yako unakoipeleka. Anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Hiyo sadaka umeitoa kwa shetani, hujaitoa kwa nabii wa Mungu. Mungu hakuna mahali ambapo alitumia udi. Sasa kinachokwenda kuja kutokea, utashtukia watu wanaanza kutuma sigara kanisani, kwamba nenda mkanunue sigara ili tuwasukumie watu mateso wanayowatumia. Ndiko tunakoenda huko, ndiko tunakoenda. Maana kama tumefika katika hali ya manabii, nabii anakuambia nenda ukalete chupi ya ndani, tunafika wapi? Nenda ukalete nywele ya sirini, tunafika wapi? Nenda ukalete kucha kanisani, madhabahuni, tunafika wapi? Kwa hiyo tunakuelekea, utasikia mtu anakuambia nenda ukalete sigara, sigara itakuponya. Matukio makubwa. Biblia inasema kwamba sivyo, lakini vitu vile mvitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nanyi kushirikiana na mashetani. Mungu anasema hapendi kushirikiana na mashetani. Ile sadaka uliyoipeleka na ukambatanisha na udi, hiyo sadaka ulipeleka kwa mashetani, uliunganishwa na mashetani pasipo kujua, kisha unataka muujiza wako. Nataka niongee nawe nabii wa uongo, kama patatokea mabadiliko, saa inakuja, saa inakuja. Hatuwezi kushirikiana na mashetani. Biblia inasema, Yesu anasema sipendi mshirikiane na mashetani. Na huko mwanzo, na kunukuru, na huko mwanzo ulishasema kwamba haya hizi udi zinatumika katika mashetani, zinatumika katika majini. Wewe mwenyewe kwa sauti yako unaongea Ya kwamba zinatumika kwenye majini, maana hudi zinashirikiana na majini. Unaongea hivyo, halafu unakwenda kumwagiza mtu mwenye mateso, unakwenda kumwagiza mtu mwenye shida yake, unakwenda kumwagiza nenda ukanunue hudi. Maana yake aende kushirikiana na majini, aende kushirikiana na vitu vya majini, havilete, halafu upate kumwombea. Halafu unamwambia atoe na sadaka, maana yake atoe sadaka, atoe sadaka iambatane na hudi. Hudi Yesu na wapi na wapi? Jina la Yesu linajitosheleza. Jina la Yesu linajitosheleza. Yesu amesema ya kwamba wewe sadaka hii umeitoa kwa mashetani, wala hujaitoa kwa Mungu. Na Wakristo lazima tuelewe na tutambue ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Jina la Yesu linatosha. Hudi nataka niongee na wewe. Hudi na Yesu wapi na wapi? Ni wapi Yesu aliomba kutumia hudi? Sasa unakoelekea nabii, unakoelekea unakwenda kwanza kuagiza watu walete na sigara ili ndo wapate kupona, na kuhakikishia Yesu anajitosheleza. Naye ameshaongea ya kwamba sivyo sadaka mnazozitoa, mnazitoa kwa mashetani, mnazitoa kwa mashetani kwa sababu ya matatizo yenu. Lakini Yesu alishasema leteni mizigo yenu nitaibeba. Bwana asema majeshi haya. Sasa nataka niseme na nataka niseme na sivyo, lakini vitu vile mvitoavyo, vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Usishirikiane na mashetani na vitu vyake. Kama umemkataa shetani, vikatae. Si umeshasema hudi zinaambatana na majini? Kwa nini unafuatilia vitu vya shetani ambavyo majini wanatumia? Halafu unakwenda kuambia watu leta hudi, leta hudi nikuombee, na hudi hizi nitazitumia kwa ajili ya kusukuma haya majini ya waende. Hau ni ushirikina na ni uganga uliopeleka makanisani. Huo ni ushirikina, ni uganga uliopeleka madhabahuni. Yesu anasema na wewe mchana wa leo, jioni ya leo, siku ya leo, anakuambia usipobadilika, Yesu anakuja mwenyewe kukanyaga katika madhabahu hayo, anakwenda kuinua mtu mwingine na kumsumika. Yesu hawezi kuacha watu wake wakiendelea kuangamia, na akiwa na macho, Mungu atakuondoa, atamweka mtu mwingine atakayesimamia madhabahu vizuri na atakayeomba kwa jina la Yesu. Atakuondoa